Mwambino nimemzidi kimaisha. Moja pacha nimemzidi kifa. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kichwa cha paka? Hujasikia kichwa cha paka? Yaani kanizidi kitu gani? Moja pacha. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Lazima uheshimishe brandi.
Wewe hapo anataka Marioo itakiwa nani amuite mzee au kati ya Diamond au
Turudi kwa
Upasu kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono. Hakuna wasanii walianza mziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Wewe unaweza kusema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza mziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mfano wewe na Mr Blue, pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo. Inawezekana kwa sababu alianza mziki akiwa mdogo. Bado hata bali hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Marioo kashusha brand hapo.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake. Competition na Mwambino asahau kwenye maisha yake. Mimi mara mwisho huyu alikaa kwenye Bongo 5. Alianza kunichambua. MWIJAKU anatakiwa amekosea, amuombe msamaha Jay Melody. Mimi nilikuwa namsaidia Jay Melody. Yuko wapi sasa hivi Jay Melody?
Anafanya vizuri.
Kweli kweli, wasanii tuache unafiki.
Sasa wewe
Tuache unafiki. Kwa sababu unaweza kuwa unajua kuimba. Wewe Ruby anajua kuimba jui?
anajua.
Yuko wapi?
Sasa
Kwa hiyo hata Jay Melody anajua kuimba lakini kuna kitu amekifanya. Yes, una akili. Wewe una hivi.
muongeze nyingine.
Unajua kuimba, Mungu wangu sijabeba hela. Umeona? Kuna vitu unaweza kujua kuimba lakini ukawa unasema unajua kuimba lakini kuna ile top ya competition hauingii.
Shida ni kwamba wewe ulikuwa unalaumu kwamba kaibiwa nyota.
Ndio tayari ndio nyota yake imepotea.
Kwa Marioo naye kaibiwa nyota.
Mimi Marioo sasa hivi umeona ya mwisho hii ambayo anafanya vizuri sasa hivi. Hii hapa. Hii dunia. Sio anafanya vizuri. Akija kutoa nyimbo kubwa zaidi ya dunia, ni labda aende asafiri arudi kwao, akakae vizuri na wazee.
Kwa hiyo pale
Pale imeisha. Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni. Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima avipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda kwa stejini wanakuwa kama mashetani.
anapaka
Mkononi na usoni anapaka. Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize, kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza.
lengo, anampakia nani? Mashabiki. Mwanasheria unaye?
Hujajua. Mimi nimetaja Mwambino, nimetaja nani? Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
Wewe umejaje kama ufanye?
Msichukulie poa.
Wewe unafanya na wewe unajua.
No, mimi nafanya, kwa nini sikatae? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Yes, sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye yupo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite.
Kwa pale alipaka.